Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Alianza kocha wa Dar es Salaam Young Africans, kocha Mwinyi Zahera kutimuliwa kunako Dar es Salaam Young Africans baada ya kupata matokeo yasiyoridhisha katika kikosi hicho na nafasi yake kuchukuliwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye ameweza kupata matokeo dhidi ya Ndanda FC na kuwafurahisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa huko kunako timu ya KMC FC nako wamemtimua kocha wao Jackson Mayanja ambaye alipatiwa timu hiyo na hadi sasa ikiwa haijapata matokeo mazuri, ikiwa imepoteza mchezo wake mwingine dhidi ya Kagera Sugar kwa magoli 2-1 wakiwa nyumbani. Klabu hiyo ya KMC inatoa taarifa kwa vyombo vya habari kuwa uongozi wa klabu ya Manispaa ya Kinondoni KMC FC unapenda kuutangazia umma wa wanamichezo kuachana rasmi na kocha Jackson Mayanja. Maamuzi haya yamefikiwa na pande zote mbili baada ya maendeleo yasiyoridhisha tangu kuanza kwa msimu. Tunamshukuru kocha Jackson Mayanja kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa akiwa na timu. KMC FC inamtakia kila la heri katika majukumu yake. Imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya KMC FC mstahiki Meya Benjamin Sitta, Novemba 9, 2019. Basi huyo ni kocha mwingine ambaye ameweza kutimuliwa kunako timu hiyo ya KMC FC. Sasa nani atakuja kuchukua nafasi ya Mayanja hapo KMC FC? Huko Simba nako ambako kuna chemka sasa, mashabiki wakiwa hawamtaki kocha Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe, wakitaka naye atimuliwe baada ya kutoka sare na timu hii ya Prisons FC. Basi atakapotua kocha mwingine kunako timu ya KMC FC na huko Simba mambo atakayojiri huko tutaweza kujulishana, na kule Dar es Salaam Young Africans ambako sasa wanasaka kocha mpya baada ya kumweka Mkwasa kwa muda. Wewe shabiki wa kandanda hapa nchini Tanzania, fukuza fukuza hii ya makocha nchini Tanzania katika vilabu vyetu unaichukuliaje ama unaonaje? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.